Karafuu ni kiungo cha chakula kinachofahamika kwa kuongeza ladha ya chakula. Mbali na kuwa kiungo cha chakula, pia karafuu inatumika kama tiba asili kwa kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya. Karafuu ina virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu, na hizi ni faida za kiafya za karafuu kwa binadamu. Husaidia mfumo wa chakula. Karafuu husaidia umeng'enyaji wa chakula tumboni kwa kuchochea uzalishaji wa vimeng'enywa vya chakula tumboni. Pia husaidia kuondoa gesi tumboni. Tiba ya kipindupindu. Karafuu zina virutubisho ambavyo vina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini, hasa bakteria wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. Kinga dhidi ya saratani. Karafuu hulinda mwili dhidi ya saratani na kuzuia ukuaji wa seli za saratani mwilini. Pia karafuu imeonekana kuwa na msaada hasa kwa saratani ya mapafu. Hivyo kama unafanya kazi katika mazingira ya hewa chafu, unashauriwa kutumia karafuu kutunza mapafu. Kulinda ini. Kwa kuwa karafuu ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali, hivyo husaidia kulikinga ini lisiathiriwe na sumu hizo. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Karafuu inashauriwa kutumiwa na wagonjwa wa kisukari kwa sababu karafuu ina virutubisho muhimu ambavyo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Inaimarisha kinga ya mwili. Virutubisho vya karafuu pia vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili, kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kudhibiti dalili zote za mzio. Kama unasumbuliwa na allergy au mzio, karafuu ina virutubisho ambavyo husaidia kudhibiti dalili mbalimbali za mzio. Itumie ili kutuliza dalili za mzio. Kuimarisha afya ya kinywa. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya kinywa chako kwa sababu ni tiba kwa magonjwa ya fizi kama vile fizi kutoa damu na maumivu ya jino. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa karafuu ina uwezo mkubwa wa kuchochea uzalishaji wa uteute tumboni ambao huzikinga kuta za tumbo zisipate vidonda. Huimarisha afya ya ngozi. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya ngozi kwa sababu unaweza kuitumia kwa tiba ya chunusi. Pia karafuu husaidia kuondoa makunyanzi kwenye ngozi na kukufanya usizeeke mapema. Pia karafuu ni tiba ya kikohozi na mafua. Hutibu maumivu ya kichwa na huondoa msongo wa mawazo. Karafuu unaweza kuisaga na kuichanganya na asali kuitumia hasa kwa matatizo ya tumbo. Pia karafuu unaweza kuitumia kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai na kuzipata faida zake bila tatizo.
Zifuatazo ni faida zaidi ya 40 za kiafya ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia tangawizi. Huondoa sumu mwilini haraka sana. Huua bakteria na vimelea mbalimbali vya magonjwa ndani ya mwili hata nje ya mwili. Huondoa uvimbe mwilini. Huondoa maumivu ya koo. Huua virusi vya homa. Huondoa maumivu mbalimbali mwilini. Hutibu saratani ya tezi dume. Tangawizi huua kimeng'enya ambacho seli za saratani ya tezi dume huzitegemea kama chakula kiitwacho 5-LO enzymes, na seli hizo za saratani hufa ndani ya masaa 2 au 4 bila kuwepo hicho kimeng'enya. Tangawizi ina kiinilishe muhimu ambacho huzuia kuongezeka kwa seli za kansa ya kongosho kiitwacho kwa kitaalamu kama chingalo. Hutibu kansa zinazoweza kusababishwa na kupata choo kigumu kwa muda mrefu. Dawa nzuri kwa kansa ya kwenye damu au leukemia. Dawa nzuri dhidi ya kansa ya mapafu. Huzuia kujizalisha kwa bakteria aitwaye Helicobacter pylori. Bakteria huyu ndo anayesababisha vidonda vya tumbo mwilini. Pia hutibu kiungulia na kansa mbalimbali za tumbo. Ni msaada sana katika kuzuia na kutibu kansa ya titi, hutibu kansa za kwenye kizazi na kansa za kwenye mirija ya uzazi. Huongeza msukumo wa damu, Husaidia kuzuia shambulio la moyo, huzuia damu kuganda ndani ya mwili, hushusha kiwango cha kolesterol, husafisha damu, husaidia watu wenye kukakamaa kwa misuli, hutibu shinikizo la damu, husafisha utumbo mpana, hupunguza mshtuko kwenye utumbo mpana na tumbo kunguruma. Huondoa gesi tumboni kirahisi zaidi. Husaidia mfumo wa umeng'enywaji wa chakula. Ni dawa nzuri ya kuondoa uchovu. Husaidia kuzuia kutapika, husaidia hata wanaosafiri baharini wasipatwe na kichefuchefu. Husaidia kuondoa maumivu kutokana na kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Husaidia uzalishwaji wa vimeng'enyo mbalimbali tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Husaidia kuzuia kuharisha. Husaidia mfumo wa upumuaji na kutuliza dalili za pumu. Hutibu tatizo la miguu kuwaka moto, hutibu homa ya kichwa, hutibu maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, hutibu homa za asubuhi hata kwa mama mjamzito, husaidia kupunguza homa ya baridi yabisi au inflammation of arthritis. Huimarisha afya ya figo, husaidia kupunguza uchovu unaotokana na matibabu ya mionzi. Ina madini ya potassium ya kutosha, pia ina madini ya manganese ambayo ni muhimu katika kuongeza mfumo wa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Hulinda kuta za moyo, hulinda mishipa ya damu na mishipa ambapo mkojo unapita. Ina kitu kinaitwa silicone ambacho chenyewe kazi yake hasa ni kulinda afya ya ngozi, nywele, meno na kucha. Pia inauongezea mwili vitamini A, C, E na B complex na madini chuma, zinki, magnesium, phosphorus, sodium, calcium pamoja na beta carotene hasa kwa ajili ya watu wenye matatizo ya macho. Kutumia tangawizi, isage au itwange kiasi cha kupata glasi moja. Weka maji kiasi kidogo tu, changanya kupata juisi yake. Tumia glasi moja kwa siku. Vile vile pia unaweza kuwa unatafuna vipande kadhaa mapema kabisa asubuhi kabla hujala kitu chochote.